Majina naitwa Daniel Alfred Mwambipile maarufu kama XB mwanaharakati. Kipekee nimepewa dakika chache sana ya kuongea. Mimi ndiye niliyokuwa mgombea wa wenyekiti wa kanda ya Nyasa. Wagombea tulikuwa watatu na mmoja amekimbilia upande wa pili. Makamanda, mimi nataka niwatie ujasiri kwa jambo moja. Mara nyingi tumekuwa na wanasiasa wengi ambao wamekuwa ni watumwa wa kifikra, na wengi wametuelimisha kwamba tuwe mstari wa mbele kupigania mabadiliko, wakati yeye mwenyewe Peter Msigwa hajabadilika. Na hapa ndo tunapata aina mbili, tunapata maana halisi ya mwanaharakati na mwanasiasa. Sawa, tuna wanasiasa ambao wana siasa science, lakini kwa sasa hivi tuna wanasiasa wajasiriamali. Ndugu zangu, muda ni mchache, nilikuwa na mengi ya kuongea. Peter Msigwa leo amesema atakuwa na mkutano tarehe 10, lakini mimi namsubiri kwa sababu ninayajua mengi kuhusu Peter Msigwa. Pale tulipokuwa nje tunasailiwa, nitakuja kudondosha jiwe la kilo 390 kwenye tenga la nyanya endapo atakuja kutoka hadharani kusema. Najua hela alikoitoa, namna alipokuwa anapigiwa simu, namna alipokuwa anatoka. Kwa hiyo tutakuja kuongea kweli. Kipekee makamanda, Chadema iko strong wala haitarudi nyuma. Peter Msigwa ni mwepesi, aliondoka Dr. Slaa, aliondoka Zitto na Chadema ikabaki kuwa strong. Chadema hatujapata mtu. Chadema tulijiunga kupata falsafa ya chama. Malengo yetu ni kuchukua dola na sio kumfuata mwanachama wa kawaida au mjasiriamali kwenye hiki chama. Makamanda, tumejiandaa vizuri huu uchaguzi wa serikali ya mtaa. Kata ya Rwanda tumeshaandaa operation. Kuna operation tumeiandaa kata ya Rwanda inaitwa pack up and go. Funga virago ondoka. Funga virago ondoka. Kwa hiyo wale wenye vitu wote ambao walipita bila kupingwa wafunge virago waondoke.
Kuona ndugu zanguni. Asanteni sana ndugu zangu na Mbeya. Ndugu zangu na Mbeya, mimi naitwa Pascal Yohana Onga. Nilikuwa mbunge wa jimbo la Mbozi mwaka 2015 hadi mwaka 2020. Namshukuru sana kakaangu Sugu, alinipokea pale Dodoma bungeni, mimi na Mwakajoka, akatuonyesha kwenye korido za bunge. Kaka, asante sana, shukuru sana. Lakini ndugu zangu, mwaka 2020 niligombea tena ubunge Mbozi, nilishinda zaidi ya wapiga kura 100,000 wa Mbozi, niliweza kupata kura zaidi ya 80,000 na kitu. Yule bwana wa Mbozi anaitwa Yahaya, wengine namuita Mwenesongole, Mbozi tunamuita Yahaya, maana yake hana anwani, si ndio? Hakufikisha kura 12,000. Tulimpiga kipigo cha mbwa koko. Sasa Mbozi wamenituma ndugu yangu Sugu, wanasema Mbozi wako tayari, Tunduma wako tayari, tuongea Mwakajoka, Voo wako tayari, lakini pia Momba wako tayari. Katika majimbo ya mkoa wa Songwe majimbo 6, wakibahatika kupata jimbo hata moja, hawa jamaa kwa kweli watakuwa na bahati sana ndugu zanguni. Kwa ndugu zangu na Mbeya, ninaomba muweze pia kupambana ili tuweze kuwapiga hawa jamaa. Sasa nilipokuwa nakuja mahali hapa, kuna mtu mmoja akasema, unajua usimseme Msigwa jukwani, mtakuwa mnampa kiki. Ni kweli tulikuwa tumeamua kumpuuza, si ndio ndugu zangu? Tuliamua kufanya nini? Kumpuuza, kwa sababu tuliona kumsema Msigwa ni sana kupiga bomu mochwari, sawa sawa. Hivi unaweza kupiga bomu mochwari? Siwezi, si ndio? Ameamua kuunga juhudi, ameamua kununuliwa kwa bei ya chapati, mwache aende zake. Chama hiki kilikuwa na Dr. Slaa, aliondoka chama kikulumba, si ndio? Chama hiki kilikuwa na Zitto Kabwe, aliondoka lakini akikulumba, uongo kweli? Chama hiki kilikuwa na kina Silinde, waliondoka lakini akikulumba, uongo kweli? Amekazana eti unajua Chadema hakuna demokrasia. Yaani umekuwa mbunge mara mbili, umekuwa mbunge mara mbili toka 2010 kaingia na Sugu kupitia chama cha Chadema, ameshinda kura za maoni ndani ya chama, ameenda kushinda ubunge kwa wananchi.
Ameshinda ubunge mara ya pili, amekuja kugombea uchaguzi wenyekiti wa kanda, amepigwa na sugu, amepigwa na kitu kizito chenye ncha kali, anasema Chadema hakuna demokrasia. Peoples, hivi mimi niwaambie ndugu zangu, pamoja na kupuuza kutopiga bomu mochwari, lakini ukiona mochwari kuna maiti imekohoa, alafu baadaye unaikaribia maiti ikashika jiwe, inabidi uanze kupambana nayo. Uongo kweli? Kwa ndugu zangu na Mbeya, niwaambieni tu kwamba huyu bwana ni tamaa imempeleka kule, ni njaa imempeleka kule, na chama hiki kama kuna mtu atatanguliza tamaa, sisi tutasonga mbele, akae pembeni. Maana yake Tanzania amechoshwa na watu wanaojiuza, ndugu zangu, kwa bei ya nyanya.